Harmonize ameweza kufichua ukweli kuwa Nandy alivaa kigodoro katika nyimbo yao mpya ambayo inaitwa Usemi Sana. Harmonize ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story na kuandika ambavyo ameandika hivyo katika video hapo ambavyo unaona hapo. Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Harmonize ameweza kusema hayo baada ya kuona comment za mashabiki zimekuwa nyingi sana kuhusiana na shepu ya dada yetu Nandy baada ya video ya nyimbo yao kutoka. Watu baada ya kuona shepu ya Nandy, watu wakaanza kudadisi na comment zikawa nyingi sana kuhusiana na shepu ya Nandy, hususan viduara vyekundu vilikuwa vingi sana katika hii video, sana sana ikihusiana na shepu ya Nandy. Yani video ilikuwa haizungumziwi sana kama ambavyo inazungumziwa shepu ya Nandy, kwamba Nandy bwana ameanza kuvaa vigodoro. Umeona? Na sasa baada ya Harmonize dakika kadhaa kuposti hiyo posti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivyo, basi tukamwona naye dada yetu Nandy na yeye ameriposti katika ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story, akawa ameposti kama ambavyo Harmonize ameandika, na yeye akawa ameposti hivyo hivyo na kuandika comment yoyote. Watu tukafikiria na tukaunganisha doti, tukaamini kwamba kuna ukweli ndani yake juu ya shepu ya Nandy. Na baadhi ya comment zikawa zinasema ya kwamba Nandy bwana, baada ya kuona Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana mashepu, na isitoshe sasa hivi story trending ambazo zinazungumziwa sana kuhusiana na Harmonize kupenda wanawake ambao wamejaaliwa shepu na wamejaaliwa makalio. Bana, wamejaaliwa. Sasa Nandy akaamua apite na huo huo upepo wa kuvaa kigodoro katika nyimbo yake mpya. Muona balaa hilo? Watu wakaendelea kuunganisha doti, wakaamini kwamba tena ni kweli bwana Nandy amevaa kigodoro, na watu wakawa wameangalia sasa baadhi ya show ambazo Nandy alikuwa anafanya na shepu yake, na wakaunganisha wakasema kabisa moja kwa moja, bwana Nandy, hii siyo shepu yako. Hapa unatuongopea, umetupiga. Unaweza kushusha comment yako hapo chini ambavyo unaona kwamba ni kweli kwamba Nandy amevaa kigodoro. Na je, kama ni kweli amevaa kigodoro, ni dhambi kwa msanii kama Nandy kuvaa kigodoro? Hey, kwa sababu kuna wasanii wengi sana ambao wanavaa vigodoro, wengine tunawafahamu na wengine wanatoka hapa hapa Bongo na wengine wanatoka nje ya Bongo. Kwa nini dhambi msanii kuvaa kigodoro? Kama kuna dada yetu ambaye alikuwa na trendi sana kipindi fulani, siwezi nikamtaja kwa jina, ila wengi sana tunafahamu kwamba hii skendo ya kuvaa kigodoro ni skendo ambayo ilikuwa inamuhusu. Ni skendo kubwa sana ambayo ilikuwa inamuhusu, hususan kwenye show zake watu wakawa wanaweka sana viduara kwamba bwana, bwana unatuongopea bwana, hizo shepu yako bwana, unatuongopea. Madada zetu ni watu ambao wanapenda sana urembo, na ukiachana tu na kigodoro, ujue madada zetu waga so tu kuvaa kigodoro, one time waga wanajichubua. 90% ya watu ambao wanajichubua ni wanawake, tofauti na wanaume. Sasa hivi kuna wanaume ambao wanajichubua. Kuna wanaume ambao wanajichubua. Na kwa sababu gani wanafanya hivi? Ni kutokana na sisi hapa wenyewe wanaume, kuna ujue design ya wanawake ambao tunawataka, na wanawake wanafanya hivi bwana, ili mradi sisi wanaume tuweze kuvutiwa nao bwana. Wanaume tuache kuchagua chagua. Tuache kuchagua chagua ili mradi madada zetu wabaki kama ambavyo Mungu amewaumba. Sababu huwezi ukaniambia mwanamke anavaa kigodoro kwa sababu eti labda tu apendeze. Hapana, anavaa kigodoro ili mradi amvutie mtu fulani bwana, si ndio? Mwanamke anajichubua ili mradi awe mweupe amvutie mtu fulani. Unaweza kashusha comment yako hapo chini hapo, sisi tutapita nayo kuhusiana na story ambayo ina trend sasa hivi, namzungumzia Nandy kuvaa kigodoro. Wewe ambavyo unaona kwamba je, ni sahihi msanii mkubwa kama Nandy kuvaa kigodoro katika video yake? Ni sahihi?
Ama so sahihi? Usisite kushusha comment yako hapo chini na usiache kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii. Usiseme Sana ni nyimbo ambayo imetoka na haina hata muda mrefu katika game, na ni nyimbo moja ambayo inafanya poa sana. Yani ukizungumzia nyimbo ambayo ina trend sasa hivi kuanzia TikTok, YouTube na Spotify, Audiomack, huwezi kuacha kuizungumzia Sisemi. Na hii ni korabo ya pili kati ya Harmonize pamoja na Nandy, na watu hao wamekuwa ni watu ambao yani wana combination nzuri sana katika kuachia madude. Yani nazungumzia wakishirikishana katika nyimbo, basi ujue hiyo ngoma inayokuja bwana ni bonge la goma. Yani nyimbo ya kwanza ilikuwa Achalizame, wengi tunaifahamu sana hiyo nyimbo. Tukirudi way back, ni nyimbo moja ambayo ilifanya poa sana ukizungumzia Achalizame ya Harmonize pamoja na Nandy, japokuwa ni nyimbo ambayo nao ilizua migogoro mingi sana kama huu ambao una trend sasa hivi katika hii nyimbo. Yani ni watu wamekuwa ni watu ambao mfululizo wa matukio katika nyimbo zao wakishirikishana, yani hawezi wakashirikishana nyimbo kwa nyimbo itrend we itrend we iende iende bila kutokea story zozote hapa katikati hapa. Hakuna nyimbo hiyo, hakuna hiyo nyimbo. Nyimbo ya Achalizame, nikirudisha way back kidogo, nikikupa story ambayo ilikuwa na trend katika ile nyimbo, ni story ambayo ni vipande ambavyo walikuwa wanashuti. Watu wakasema bwana Billnass alikuwepo katika hii nyimbo bwana, story zikawa nyingi sana, watu wakaanza kusema sana kama Billnass alikuwepo basi alimind, lakini dakika za mwisho ikaja behind the scene akaonekana Billnass, na Nandy mwenyewe akaja akahojiwa akasema kwamba kuna kwenye baadhi ya nyimbo zake ambazo anaenda kushoot video zake, basi baba mtoto anakuwa pembeni bwana Billnass. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinazingatiwa. Sijui unanigeti hapo. Na hii nyimbo ya pili ambayo imetoka inaitwa Sisemi Sana, ni nyimbo ambayo nzuri sana ukisikiliza, kwa sababu ni nyimbo fulani hivi ambayo amazing sana. Ila sasa migogoro kama kawaida, wananzengo wanaga dogo bwana, migogoro kama kawaida yani bwana, migogoro kama hivyo ambavyo tunaona kwamba imeanza bwana Nandy bwana kavaa kigodoro. Kwani Nandy bwana amevaa kigodoro katika hii nyimbo na so tu yani so tu za chini chini, watu mpaka wanachukua kabisa na video ya nyimbo wana screenshot, wanaweka vidoti vya alama vyekundu kwamba dada yetu vipi, mbona unatuvalia kigodoro kwenye nyimbo yako? Au jiamini na shepu yako, ama unataka kumtega bwana Harmonize, uachane na Billnass uje kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana nyash. Kizungumzia msanii, ukiangalia katika wasanii ambao wanapenda sana mashepu, manyash, huwezi acha kumtaja Harmonize. Unaweza ukamweka namba 1 Harmonize bwana, kwamba ndo msanii ambaye anapenda sana shepu, kwa sababu ukiangalia list ya wanawake zake ambao amedate nao wote Mungu kawajalia bwana. Yani wote Mungu amewapa bwana, hamna ambacho amewanyima katika kipengele cha mashepu. Sasa watu wakasema kwamba Nandy amevaa kigodoro ili mradi Harmonize aweze kumvutia, ama ili mradi aendane na Harmonize kwa type ya wanawake ambao anawahitaji. Majibu mengi sana nayo Nandy mwenyewe kwamba kwa nini aliamua kuvaa kigodoro katika nyimbo yake na Harmonize, na watu wengi tunafahamu kuwa Harmonize ni anapenda sana mashepu. Bwana, shusha comment yako hapo chini, sitapita nayo, na usikose kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii kupitia kuanzia Instagram, kuanzia TikTok mpaka YouTube. Usikose kusubscribe. Ulikuwa nami Ramili, Masista Do wananitaga nigga.